Majina yote mazuri ni yako, E Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina, nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako. Majina yote, majina yote mazuri ni yako, E Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina, nikupe jina gani? Kwani kila la kheri
Ni upekee
Oh, majina yote, majina yote mazuri ni yako, E Jehova muumbaji wangu. Oh, nikupe jina, nikupe jina gani? Kwani
kila la kheri ni upekee
Umeniponya, umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji, umenipigania, umenipigania na kuita Jehova Nisi, bendera ya Tena, tena, umeniponya, umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji, umenipigania, umenipigania na kuita Jehova Nisi, bendera ya
ushindi. ushindi wangu.
Umeniokoa, umeniokoa na kuita Jehova Bwana Mungu wa wokovu. Umeniokoa, umeniokoa na kuita Jehova Bwana Mungu wa wokovu. Oh, majina yote, majina yote mazuri ni yako. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. All goodness belongs to you, our Father. Nikupe jina gani? Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee. Oh, majina yote, majina yote mazuri ni yako, E Jehova
Muumbaji wangu.
Oh, nikupe jina gani? Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee.
Neno ambalo nataka kuzungumza siku ya leo, nimepatia kichwa cha ujumbe ya kwamba God is approachable but how? Ya kwamba, nirudie tena, God is approachable but how? How do we approach him? Hivyo ni kusema Mungu tuna ruhusa ya kumfikia, lakini pamoja na kwamba kuna ruhusa ya kufikia Mungu, tunamfikia kwa njia gani? Tukinyagira Ngai atia? Na kuna mambo ningependa ujue ya kwamba Mungu ako na ofisi tofauti tofauti. Kuna ofisi ya Mungu kama kuhani mkuu, kuna ofisi ya Mungu kama baba yetu, kuna ofisi ya Mungu kama hakimu mkuu, the judge, the righteous judge. Kuna Ofisi ya Mungu kama mpiganaji wa vita, kuna ofisi ya Mungu kama mfariji, mambo yale yote. Na wakati mwingine usipojua jinsi unapaswa kuapproach ama kukaribia Mungu, unaweza kujipata badala ya umemkaribia Mungu ndio, lakini badala ya kupata baraka na kuinuliwa, upate ya kwamba kile ambacho umepata pale kwake ni hata laana. No kuhĩrĩrie Ngai na Ngai ũyũ ũrathimanaga handũ ha gũkũrathima uone atĩ nĩ wagaya kĩrumi. Kuna watu wengi katika maandiko walienda mbele za Mungu na wengine walikuwa wanaenda kufanya jambo nzuri mbele za Mungu, lakini wakakufa, wakafa wakiwa wameenda uweponi Mwenyezi Mungu. Na si mambo mabaya walikuwa wanafanya. Ukiangalia watoto wa Aaron, watoto wawili, Nadab na Abihu, walienda mbele za Mungu, walikuwa wachungaji. Nitumie jina hilo maana nikitumia priest inaweza kosa kueleweka sana. Walikuwa wachungaji na wakakuja madhabahuni kuhudumu kama vile ninahudumu as usual, kama vile walikuwa wanafanya. Lakini walipokuja mbele za Mungu kutoa dhabihu, Mungu akakasirika na akaachilia moto kutoka mbinguni, akawachoma na moto, akawaulia kwa madhabahu wakiwa wawili. Ndungata cia Ngai, mũndũ na brother yake, matũire matungataga kĩgongona-inĩ, ti ũndũ warĩ wa mbere matũire matungataga. But this time they came, lakini ile approach walimu-approach Mungu nayo, waka-approach kwa njia ambayo ni mbaya, na badala ya kuletea wenyewe baraka na kuletea Waisraeli baraka, wakakufa papo hapo katika madhabahu. So ni vizuri tujue, pamoja na kwamba Mungu huyu tunafaa kwenda mbele zake, sio kila mara tunamwendea ni kama Mungu ambaye tumemzoelea. Kwĩ hĩndĩ ũngĩũka mbere ya Ngai akonine, na no age gũkua physically, ũkue kĩroho. No ũke mbere ya Ngai na ndũrĩ na ũru, ũkire kũhoya, ũkire kũmũthaitha, ũkire kũmwĩra maũndũ marĩa wĩ namo, no handũ ha kuma na maũndũ macio gũkũ ume mũhĩngĩcanĩte na Ngai na agakũiga harĩa hatagĩrĩire. Hawa ni watu walikuwa wanafanya mambo mazuri, lakini wakafa mbele za Mungu. Ona he mũndũ ũngĩ wetagwo Uza, nake nĩona ithandũkũ rĩa maathani rĩkuĩtwo nĩ ndigiri, na ikiendelea hivyo ndigiri ĩyo ĩkĩringa mũriko na ithandũkũ rĩa maathani rĩatua kũgwa, mũndũ ũyũ wetagwo Uza agĩteng'era kũrĩnyitĩrĩra nĩgetha rĩtikagwe. Nĩ ũndũ mũũru ekaga, lakini vile ambavyo alifanya, akuhĩrĩria ithandũkũ rĩu, Ngai akĩrakara tondũ ũyũ nĩahutia ithandũkũ rĩa maathani, na Ngai nake akĩmũraga hau hau, na ti ũndũ mũũru ekaga. Kwa hivyo nimeeleza kichwa cha ujumbe ya kwamba Mungu wetu ni kweli tunapaswa kumkaribia, lakini je, tubatie kũmũkuhĩrĩria atĩa? Na nĩ wega tumenye nĩkĩo ndauga atĩrĩ, siku ya leo ni siku ya mafundisho. Hata Anania na Safira walisimama mbele za Mungu, wengine wanaleta sadaka, lakini pia na wao wakaleta sadaka zao. Walikuwa wameuza shamba na wametoa ahadi ndani ya nyumba ya Mungu ya kwamba tutatoa haya matoleo. Thĩinĩ wa Acts chapter 5 ũngĩthoma nĩ ũgũkora ũhoro ũcio. Na ũhoro wa wenda gũthoma ũhoro wa Nadab na Abihu, ũthiĩ ũthome Leviticus chapter 10 from verse 1 ukiendelea hivyo. Leviticus nĩ maũndũ ma Alawi, ũthome 10. In fact, tondũ nĩ ngũmĩhũthĩra rĩandĩko rĩu, nĩ ngũrĩhũthĩra handũ hangĩ, ũhoro wa Uza ũrĩa wathire kũhutĩrĩra ithandũkũ rĩa maathani na Mungu akamuua. Hiyo nayo utapata katika Chronicles, First Chronicles chapter 13 kuanzia mstari wa 9 ukiendelea. So kwa sababu hiyo nikueleze njia kama tatu ama nne ambazo tunafaa kumapproach Mungu nazo, na kwa sababu Mungu ana ofisi tofauti tofauti. Aliambia andiko ambalo naanza nalo ni Exodus chapter 6 verse 3. Exodus chapter 6 verse 3. Biblia inasema hivi, mimi ni Mungu anaongea hivi, mimi nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Aha. Lakini kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao.
Unajua hiyo andiko limetosha ya kutuelekeza kule kwingine, ya kwamba watu hawa wanaitwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo nĩndamaumagĩrĩra na nĩndokaga na ngaria nao ngera Ibrahimu nĩngakũrathima na njiaro ta njata cia matu-inĩ na ta mũthanga wa iria-inĩ. Koguo nĩndamaumagĩrĩra, no ndamaumagĩrĩra ndĩ Ngai wao, Ngai mwenye, Mungu Mwenyezi, Ngai mwene maũndũ mothe, yani Mungu Mwenyezi. Kama vile tunaenda mbele zake Mungu tukiomba, nasema Mwenyezi Mungu tumekuja mbele zako. Lakini anasema ya kwamba nĩndamaumagĩrĩra ũguo ndĩ Mungu Mwenyezi, no ndirĩ ndamaumĩrĩra ndĩ Jehova Yahweh. Na kama hawa wa Mungu, kama Mungu angewatokea andũ ta mũndũ ũgwĩtwo Yakobo, korwo Ngai nĩamumĩrĩire e Jehova Yahweh, Jakubu ndangĩatũrire muoyo, tondũ arĩ mũndũ mtapeli, arĩ mũndũ alikuwa mtapeli, alikuwa mdanganyifu, alikuwa mkora, anaiba mpaka urithi wa ndugu yake Esau. Kwa hivyo Mungu anapomtokea Mungu Mwenyezi, ana huruma ndani yake, ana upendo ndani yake. Lakini kama angewatokea kama Jehova Yahweh, Yakobo hange survive. Angeuawa kama Uza, angeuawa kama Abihu na Nadab na watu kama wale wengine. So ni vizuri, unajua sometimes tunaambia Mungu tuko uweponi mwako, tushukie, tushukie. And sometimes hata hatujui anatushukia akiwa Mungu aina gani. No twite Ngai atũharũrũkĩre handũ ha kũrathimwo, yes aharũrũke. Na badala ya kubarikiwa tutoke mahali hapa ya kwamba tumeattract mambo mengine ambayo ni mabaya kwamba hatungeweza kuyatamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikueleze zile hatua tunapaswa kumapproach Mungu nazo. Jambo la kwanza, Mungu wetu tunaweza kumapproach kama baba. Nitakueleza ni wakati gani unafaa kumapproach kama baba. Ni wakati gani? Sio kila saa unaenda kwake kama baba. Niliwaandaa kwamba kwa sababu ni mafundisho, tukiendaenda kuna watu wataenda wakituacha, wengine wajiekelee, wengine wafunge diary wenye wanaandika, wengine watatoka tu hapa na mawazo manjie kuruga na kuhata nyũmba gweterera ageni ngurubu ĩ mũciĩ kwao ũmũthĩ marĩ o gũkũ, ndũkamake. Lakini wewe wa mafundisho tuandamane hatua kwa hatua. Jambo la kwanza nimesema unaweza kumapproach Mungu kama, asante, nimeona tuko wengi. Na wakati tunamapproach Mungu kama baba, ukisoma Romans chapter 8 verse 15 inatueleza, Romans 8 verse 15 inatueleza vile tunafaa kumuita Mungu Abba Baba. Na wakati ambapo tunaenda mbele zake sasa akiwa baba, hatuendi na uoga, hatuendi na hofu. He harĩa tũgũkinya ngwĩre hau ndũkathiage o ũguo bwa. Kuna mahali nitakueleza nikwambie, wakati unamwendea Mungu sasa kwa ofisi yake ama kwa jina lake ambalo ni hili, unafaa kuwa extra careful. Otherwise unaweza kosa hata kutoka hapo. Bwana asifiwe. So tunapomwendea kama baba, jambo la kwanza hatufai kuogopa. Tunapomwendea kama baba, hatufai kuogopa. Na je, ni wakati gani tunafaa sasa kumwendea akiwa baba katika ofisi yake kama baba? Ni wakati ambapo tunahitaji kubuild relationship na yeye, uhusiano wetu na yeye. Kwa mfano, wakati ambapo tuliokoka kutoka kwa ufalme wa giza kuja katika wokovu, tulikuja kwake kama baba. Hatukuwa na uoga wa kuokoka. Wakati mwingine, wakati ambapo tuna mahitaji, tunaenda mbele zake kama baba. Wakati mwingine tunasikia ya kwamba tunahitaji comfort, tunahitaji kufarijiwa, tunaenda mbele zake kama baba. Wakati mwingine tunaposikia ya kwamba tunahitaji forgiveness and restoration, tunaenda mbele zake kama baba. Haleluya. Na tunaangalia mfano mzuri katika Luka 15 wa yule kijana mwana mpotevu ambaye alikuwa amepotea, ameharibu mali ambayo baba yake alikuwa amempatia. Na Biblia inatuambia kwamba alienda akaharibu mali, akatumia mali ile vibaya, lakini kafikia mahali akasema nitarudi kwa baba Na niende nimwambie anifanye tu mtumishi wake, maana sifai hata kuwa mtoto wake. Lakini nataka uone sasa relationship ya baba na mwana vile inakuwa. Huyu mtoto tayari alikuwa amefikia kiwango cha kujijaji na kusema sifai hata kuwa mbele zake huyu baba. Lakini Biblia sema wakati baba ya huyu mtoto alimuona kutoka mbali, baba, mtoto amekuja kusema mimi sifai kuwa mbele zako, ndiagĩrĩire gũkorwo ndĩ mbere yaku. Na tunaona ya kwamba baba alipomuona alituma wafanyikazi, akasema haraka na upesi, huyu mtoto wangu mumvue yale mavazi ambayo amevaa, avalishwe mavazi mengine mazuri na kufanyike sherehe. Huyu kijana alikuwa amejihukumu, alikuwa mwenye dhambi, alikuwa amefanya mambo mabaya, lakini amekuja kwa baba. Haleluya. Na hĩndĩ ĩrĩa tuoka kwĩ Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũraigua tũrabatara forgiveness, tũkaga mbere yake arĩ baba, ndangĩgũthinĩkania. Mtoto wako ambaye mtoto ambaye umemzaa wewe mwenyewe, uwe ni baba uwe ni mama, wakati anakuja mbele zako dakika tano, hata akikuja amejichafua, ameenda ameanguka. Wacha nikueleze kwa mfano tu, natoa tu mfano, haitafanyika hivyo maana sisi tumelindwa. Mtoto wako akienda aanguke mahali kuna uchafu, hata aanguke kwenye sewage, atolewe, watu wakuja na wamtoe, atolewe akiwa hai, awekwe pale na kila mtu aogope kumkaribia. Wewe kama mzazi najua kwamba utakaribia na au ndũngĩigua thithi. Tuko pamoja? Hauwezi kusikia ile, sijui inaitwa aje kwa Kiswahili? Kichefuchefu na gĩthiũrũra. So hauwezi kuhisi hiyo. Lakini watu wengine wote wanapomuondokea, wewe hata unaweza kumkumbatia hivi umbebe. Hauwezi kuogopa hiyo harufu ya sewage. Hauwezi kuogopa kwamba atakuchafua nguo zako. Hata kama umevalia nguo ya white umetoka kanisani, utamshika nayo bila kujua na ukimbize kutafutia matibabu. Hivyo ndivyo Mungu alivyo wakati tunamwendea kama baba. Sometimes adui anakuonyesha vile wewe uko mchafu, vile haufai kwenda mbele zake. Ukweli ni kwamba haufai, lakini ukienda mbele zake kama baba hata kufukuza. Na tamuru karamu ifanyike, kuchinjwe ndama na ufanyiwe ile sherehe na uvalishwe mavazi mazuri na uvalishwe pete na watu washerehekee, maana umepatikana. Amen. So tũgĩthiĩ kũrĩ Ngai ũyũ ta baba, hatufai kumwogopa. Na baada ya mafundisho haya tutakuwa na nafasi nzuri and you are going to approach him na hizi dimensions zote. Jambo la pili ama hatua nyingine ni hiyo yenye ameambia Musa, ameongea katika kitabu cha Exodus. Akasema ya kwamba kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo mimi niliwatokea kama Mungu Mwenyezi, lakini sikuwatokea kama Yahweh, sikuwatokea kama Jehova Yahweh. Kwa sababu gani? Hapa sasa Mungu hapendi mchezo. Ni tunapomwendea kama Yahweh, Jehova Yahweh, ni yeye tunamwendea sasa katika ufalme wake. Katika ufalme wake. Na kuna watu nimeona majuzi kwenye mitandao, president akiwa mahali akiongea, akiwa kwa ile podium yake anaongea, haria jukwaa-inĩ akiaria. Ukona mwanake umĩte na kũu agoka akaruga haria, anakuja anaruka pale, ana interrupt ile speech ya president. Wacha nikwambie nini hufanyika. Unasikia president anasemanga, anaambia askari, mwache tu, mwache tu ake hapo na amani. Reke ngwĩre, mũndũ ũcio mũtingĩonio, hĩndĩ ĩmwe mũrerwo atĩ akae na amani, mũtingĩonio ũrĩa akoragwo agĩke. Na haimalizikiangi hapo. Hata anaweza tolewa hapo na akosekane kuonekana maisha yake yote. President anasema tu, oh, mwacheni tu na amani, askari msimpige huyo, hakuna kitu kama hiyo. Akishikwa tu aondolewe hapo, anaondolewa kwa uso ya kamera. Na no athiĩ agĩte gũkonekana ori ori. Kwa sababu ameingia katika majestic place ya president, mahali ambapo anaweza kuthreaten hata usalama wa taifa, anaweza kuattack. So wakati ambapo unaenda na kuna wakati ambapo kama kwa mfano wakati wa campaign, unaona president wako juu ya magari nini wanaongeongea, hata anasema gota na vijana wanagota, wanasema vitu ile lingine hata wanasema, na hakuna mtu askari wakimbii kushika na kuondoa.
Lakini wakati yuko pale anatoa ni official responsibility. He's on a duty ambayo ni official. Amesimama pale na ufalme. Sasa hapo sio mtu wa kusema ati gota, ati campaign, sijui one term, two term. Mahali pale sasa anaongea kama rais wa taifa. Ukiingia mahali pale, wewe kubakishiwa uhai ni Mungu akuhurumie. Mwathani arogocwo. So naye Mungu wetu tunapomwendea kwa ofisi yake kama Yahweh. Hata mfano unaona tukiwa nyumbani watoto hawa wana ruhusa ya kucheza na mimi na vile kuruka na mimi hawa watoto wangu. No ndi haha nĩkĩ matokaga gũtinda makĩngia makĩnjĩtaga baba, ngarehe kĩ, ngũrĩra keki, ngũrĩra ngumu. Hapa hapana, kwa sababu niko mahali ambapo ni tofauti. But the moment ninaondoka mahali hapa na ti gũcenjia ndacenjia, I remain the same, ni mimi yule yule. Kuna mahali ambapo hapa wanaweza kunikaribia, na hata wakati mwingine tunaondoka tunaenda mikutano ya shule. Baada ya mkutano unaona anakuja polepole anakwambia sasa, ngani gukore he hau, ngani gwĩkwo atĩa, niachie kitu fulani. Lakini si kwamba na tukiwa nyumbani hakuna hiyo limitation, maana tukiwa nyumbani mimi ni baba na hafai kuwa na ule uoga, na mimi nafaa kumpokea namna ile. Bwana asifiwe. So mbele zake Mwenyezi Mungu tunamwendea wakati mwingine kama baba. Na sasa hapa nilikuwa hatua ya pili, wakati tunamwendea kama Yahweh, tumuthiaga tucemete, tukitetemeka na kuhofu mbele zake. Hallelujah. We approach him in fear. Aliambia sasa the same Exodus ambayo tumesoma. Sasa hapa ndiye aliambia Musa ya kwamba kwa wale watu nimesema Ibrahimu, Yakobo, niĩ nĩndamokĩire, no ndamokĩire ta baba. Kwa hivyo ndiarĩ na thĩna nao, niliwakujia tu hivi, lakini sikuwakujia kama Yahweh. Mafundisho sometimes ni magumu na unaweza pata kwamba unakosa kuyaelewa. So ni wakati gani tunamwendea Mungu kwa hofu na kutetemeka na kunyenyekea? Jambo la kwanza, wakati ambapo tunakuja mbele zake kumwabudu. Hatukuji kumwabudu kama baba. Amen. Hatukuji kumwabudu. Ni kweli Mungu ni baba, but at the place of worship, mahali pale pa ibada pa kuabudu, hatukuji mbele zake kama baba. Na tukikuja kama baba yule tumezoea, tunacheza cheza na yeye, tunarukaruka na yeye, hata uwepo wake hauwezi kutushukia, na ikishuka hata hakuna ile impact kubwa. Lakini wakati tunakuja mbele zake, ni Mungu ambaye tunamhofu, tunanyenyekea mbele zake, tunamuinulia mikono in surrender na kumuinua, tunatambua ukuu wake. Ni kama wakati ule bado katika wakati ambapo rais ama gavana nani hao wanatembea mahali katika mashule wapi wapi, unaona kuna watu wameambiwa wataenda waimbe na wacheze mbele za huyo kiongozi, na hizo nyimbo wakati zinaisha tu hivi, unasikia kuna vile ama promise, ile maji mmesema itachimbwa, ile barabara mmesema itatengenezwa, kwa sababu alimapproach kama mfalme. Lakini akiwa huko barabarani wakimwambia hiyo vile tulisema hakuna zile promises nyingi. Kwa hivyo Mungu huyu tunafaa wakati mwingine tunamapproach kwa hofu na heshima. Kwa hivyo ona rĩrĩa twauga atĩrĩrĩ, and praise and worship, you should understand this. Worshipers, mnapotuelekeza mbele zake Mwenyezi Mungu, mnaweza kuchangia tukose uwepo wa Mungu kwa sababu mnatupeleka mbele zake kama baba. Hakuna ile hofu, hakuna ile uoga, hakuna ile kutetemeka. You know, we are supposed, wakati ambapo tunasimama mbele zake ni kumwabudu, make sure tumeunderstand ni Mungu gani huyu tunaenda kumwabudu. Ni mfalme wa wafalme ambaye tunafaa kuinama mbele zake kwa heshima na unyenyekevu na taadhima ya hali ya juu sana. Na wakati huu akishashuka, kuna mambo ambayo anayafanya katika maisha yetu. So when we are worshiping him, tunapaswa na tunamwambia habari ya ukuu wake. We know how great you are. We understand your greatness. Tunajua ukuu wako, tunafahamu ukuu wako, tunafahamu uwezo wako. Wewe ni Bwana wa mabwana na mambo kama yale. Tunaenda mbele zake kwa hofu. So nĩ mahĩtia ku worship ũgĩthekaga. Mwathani arogocwo. Sometimes katika maombi, wakati unahitaji provision, hata sometimes ninajipata nimeomba na katika maombi ninakwama na ninacheka sana kwa sababu kuna ile furaha, naongea naye kama baba. Lakini worship, huwezi worship ukicheka.
Ũgwĩkota aya akina Uza. Tunaenda worship, unapiga magoti, unanyenyekea, unainua mikono, hata machozi yanatiririka kwa sababu you are now approaching him as an almighty God, Yahweh, Mungu mwenye falme zote. Haleluya. Atuendangi mbele zake na ndika hata at least tunajua kidogo. Ndio ndona worshipers magitutongoria magithekaga ana kana magithakathakaga. Kumugoca tumugocaga e baba, tunamsifu kama baba. Na ndio unaona wakati mwingine anatuambia salimia jirani, na naandika tukiimba tu tunaimba na tunasalimiana. Unaweza fanya yale yote, lakini worship hakuna kitu kama hiyo. We should approach him as Jehovah Yahweh in fear and trembling. Ndio maandiko yanasema kwa hofu kuinaina kunene hĩndĩ ĩrĩa tũramũthathaiya, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ harĩ we arĩ Jehova Yahweh. Mwathani arogocwo. Na no tũthiaga kũrĩ we rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa tũra present sacrifices. E Yahweh, e Yahweh. Still the same number 2, hiyo hiyo tu. Ni hapo tu nisiku confuse. Sadaka zetu tunapozitoa na dhabihu zetu, kama vile nimeona wapendwa hapa wanakuja kuleta sadaka za shukrani na sadaka zingine. Ni vizuri ujue unapopeleka sadaka zako uziletangi kwa baba, unalete kwa Yahweh ambaye, na hata nashukuru Mungu kwa sababu watu wengi wanapokuja hapa kuleta zile sadaka na matoleo, hata bila mafundisho haya tayari Roho Mtakatifu amewafundisha, tondu ndirĩ ndona mũndũ ũrarehe magongona make ahana itherũ. Mwathani arogocwo. No kwĩ mũndũ ũngĩrehe itherũ nginya igongona-inĩ, oke na kũrĩa, yani itherũ rĩaho nginya igongona rĩu na ũkĩruta ũkaigua ti handũ rĩrathiĩ. Pastor ndakĩmĩrehe nĩyo ĩno, nĩ ngatho ũka tũhoe Ngai ndagĩkĩte ũrĩa. Hakuna kitu ya aina hiyo. We should approach him with fear and trembling, na ndio apokee hata ile dhabihu. Hawa watu Nadab na ndugu yake Abihu nĩ igongona matwaraga mbere ya Ngai, makĩruta igongona rĩu na itherũ ũrĩa rĩtabatiĩ kũruta. Ngai akĩrakara nĩ ndeto ĩyo mũno, akĩrekereria mwaki ũkĩmacinĩra kĩgongona-inĩ. They were giving sacrifices. Angalia tu kama Esau na Yakobo, wale wa vijana wa kwanza sana, that is Cain and Abel, wanatoa dhabihu. Mmoja anaenda na heshima mbele za Mungu, anatambua zile dhabihu na mambo kama yale. So please, kutoka leo tunapoendelea, hata zile sadaka za hiari tusizilete kama hatutambui ni Mungu gani huyo tunaletea. Mĩhothi itũ ya kwĩyendera na magongona tũrehaga kũrĩ Jehova Yahweh. Bwana asifiwe. Unaona kuna watu wamefundishwa sana. Naonanga watu wa Catholic wakati wanatoa offering mpaka wanaziweka na mikono yote miwili. Ni marĩ na understanding fulani. Mekĩraga na moko merĩ ũguo. Na hata wale ambao wanachukua pia deacons na wale wengine, ni vizuri pia hata zinachukuliwa kwa ile heshima because it is a sacrifice. Mwathani arogocwo. Inachukuliwa pia kwa heshima. Angalia wale watu ambao wamefundishika, zinatolewa kwa heshima. Tio moja ni ũguo tarĩ kĩndũ kĩa gĩtarĩ na kĩene. Ni vitu ambavyo vina heshima. Na ndio okay, we will get to get this deeper into this maybe sometimes later. Lakini hivyo ndivyo, na pia when the last point yenye unapitia nayo bado number 2, but the last point ambayo unaenda mbele zake, unaenda kwa kwake Yahweh kufanya nini? Ni wakati ambapo una present the difficult matters. Maũndũ marĩa maritũ marĩa makũgĩtĩire hinya ũmatwaraga kũrĩ huyu Jehova Yahweh. Ngai ũyũ. Koguo wakati una mambo mazito sana, mambo mazito, sio vita, vita ndio ninakuja next. Mambo mazito ambayo unayahitaji, hauendi kwake sasa kama baba. Kwa mfano, kuna mambo my sons wanaweza kuja kwangu kama baba na niwatimizie, lakini kuna mahali ambapo mambo mengine wanaweza kuyahitaji yaliyo zaidi ya uwezo wangu. So wakati tunamwendea Mungu kwa mambo yaliyopita uwezo wetu, tunamwendea kwake Mungu Jehova Yahweh. Jambo la tatu, nikiendelea kumalizia, tunaenda mbele zake Mwenyezi Mungu wakati mwingine kama Mpiganaji wa vita. Our God is a fighter. Na jina la Mungu la komanda wa vita anaitwa Sabaoth. Sabaoth. So ni wakati gani tunaenda mbele zake Sabaoth? God is a fighter. Aliambia Waisraeli sasa wamekimbizwa na maadui toka pembe zote na mbele ni bahari ya Shamu. Akamwambia, you need to stand still. Exodus 14:14. Kwamba mnafaa msimame, msihofu wale maadui wanaowafuata, maana mimi ndio nitawapiga kwa niaba yenu. Ngai nĩarũagĩra andũ mbara, Mwathani arogocwo. Na nĩngũkwĩra ũbatiĩ nĩgetha akũrũĩre mbara rĩ, ũbatiĩ gũthiĩ mbere. Wakati mwingine tunaenda ati tunataka Mungu atupiganie vita, anatuangalia mpaka anatuhurumia tondu egũbatie gũtũnina, handũ ha gũtũnina agatũiguĩra tha akauga, ndikũmũhora, ndikũmũnina, no tondu nĩ ndona mũtiratambũra tĩũ rĩ, utakakaa na ile vita kidogo. But sometimes we need to understand, tunapohitaji kupiganiwa vita hii, tunaenda kwake namna gani? Haleluya. Nashukuru Mungu vile alipigania kina Joshua. Wanapatiwa mbinu, unaona vile walishinda mji wa Ai. Aliambiwa na Mungu, Joshua aliambiwa na Mungu, ũkuoya itimũ rĩaku. Ona ndũgũtinda atĩ ũgĩthiĩ gũtheca thũ narĩo. Ũrũgame handũ ũrĩrorie na ũguo kũrĩa Ai. Warĩnyita ũguo weherere mbara, niĩ nĩ niĩ nao. Mungu, Joshua walipoelekeza the arrow kule Ai, Mungu akaingia kwa ule mji, akawavamia wenye kwa njia zake za kimiujiza, akawapiga wale watu, wakaharibiana wenyewe kwa wenyewe, wakauana, na akaweza kuwa kwamba ameshinda ule mji. Kondo kũngĩ ningĩ agĩthiĩ akĩmera mbinu ĩrĩa mũgwĩka nayo nĩ ĩno. Mungu akaachilia mawe ya mvua na gũtiauraga, kuko tu namna hii. Mungu akaachilia mawe ya mvua. Biblia inasema kwamba wale watu ambao waliuliwa na mawe ya mvua walikuwa wengi kuliko wale walikatakatwa na mapanga na vitu kama zile. Maana Mungu ni mpiganaji wa vita. So kama leo kuna vita ambayo unapigana na ndũgakĩrigwo rĩngĩ ũkore labda umekuwa katika vita miezi mingi, vita hii haikuishi, inaenda ikiendelea. Labda hatujajua approach. Tunafaa ndio tupiganiwe vita, tuthiaga mbele yake atia? Huyu ni Jehova Sabaoth. Na tunapoenda kwake Jehova Sabaoth, tunaenda in total surrender. Yani ndũgetigĩrie plan B. Ũngĩthiĩ gwĩ Sabaoth ũtigĩtie plan B, nĩetagĩrĩra wambe ũhũthĩre plan B nĩgetha yarega kũruta wĩra ndũma na C. Kwa hivyo utakuwa hauna option nyingine otiga ũmwĩhokire we. Na turatwarana. Bwana Yesu asifiwe. So katika jambo hili, katika jina, ofisi yake ama katika jina lake Mwenyezi Mungu huyu ambaye ni Sabaoth, tunaenda mbele zake in total surrender. Unajiachilia kabisa. Mwathani, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩtigĩirie, nĩ ndindĩkĩtwo nĩ thũ. Aisiraeli acio maandĩko matwĩraga atĩrĩ, nĩgetha mahũranĩrwo nĩ Ngai, marorire thutha makĩona thũ nĩcio ici, marora mbere gũtirĩ gwa gũthiĩ, mĩena na mĩena gũtirĩ, makĩra Musa, rĩu watũrutire kũrĩa ũkĩtũraga ina rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. So walikuwa mwisho kabisa, walikuwa desperate. Sabaoth tũmũthiagĩra twĩ desperate, tunaenda in total desperation. Mwathani nĩ ũĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ndirĩ na wĩhoko ũngĩ ndĩ naguo, sijui wazazi hawawezi pigana hii vita, mchungaji wangu hawezi pigana hii vita, watoto wangu hawawezi kupigana hii vita. Sasa nimekuja kwako Jehova Sabaoth na ndirĩ na plan B. Please ndũkanathiĩ mbere ya Ngai akũrũĩrĩre mbara wĩna plan B, hiyo vita hautapiganiwa. Enda in total surrender mbele zake Mwenyezi Mungu. Na unajua neno linakuja kutuandaa ama pia kutusaidia kutoka mahali tuko. Labda uko katika vita, umekuwa ukiomba Mungu akupigania, lakini unajua Biblia inasema kwamba Hosea 4:6, my people perish because they lack understanding, they lack knowledge. So tunaangamia kwa sababu hatujui. But now because we know, ũgĩthiĩ kwĩra Ngai akũrũĩrĩre rĩ, Eheria plans ciothe atĩ Ngai aga kũndũĩrĩra gwĩka ona nona nona. Haha ndenda ndũĩrĩre, no aremwo rĩ, aremwo rĩu Ngai aremwo, we ũgwĩka, we wĩkarĩ atĩa? Katarĩ gũkorwo tũhũthĩtie Ngai mũno atĩ Ngai aremwo nĩ kũndũĩrĩra rĩ, ngwĩka ũũ. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kile Mungu atafanya in that position, atahakikisha kwamba amefrustrate your plan B. Plan B yaku au one nigetha ukinye kuona atiriri Ngai nĩ agakũndũĩrĩra nĩ aremwo, nigetha rĩu ũthiĩ kũingĩra plan B yaku nayo ĩfail. Hĩndĩ ĩrĩa cia fail ciothe ũmenye rĩu ndũrĩ na plan B nginya C, ung'ana nginya D nĩ yathira, rĩu ũgoka kũrĩ we sasa atakushindania. Handũ ha ũthiĩ kũgeria plan B na C na D ciremagwo rĩ, ndũgĩthiĩ kũrĩ we mbere tu, surrender tene, mwambie akupiganie, sina mwingine bana, ni wewe. Hii vita siwezi pigana kwa niaba yangu na nimeondokea. Na tikwĩra Mwathani atĩ watorio nĩ ndatorio. Ngai ndarĩ atorio mbara. Wakati umempatia, you are guaranteed ya kwamba umeshinda hiyo vita. Unakaa kando, unaona ukipatia ushindi. Waisraeli waliambiwa na Mungu, kaeni kando. Jehoshafati aliambiwa, weka tu waimbaji mbele na utaona kile nitakufanyia, na akafanya vile. Wakati walifika Yeriko, wanataka kuingia Yeriko, Mungu aliwapatia tu mbinu, zunguka Yeriko mara sita, ukiwa na siku ya saba mara ya saba, mara saba, na mpiga makelele, na mimi nitavamia maadui wenu. And that's what happened. So Mungu anakuweka kando sasa, uone akikupigania, anakupatia ushindi. I believe in Jesus name ya kwamba zile vita tunapigana tutaenda mbele zake sasa kama Sabaoth. Tuthi tumwire Ngai nĩ ndoka, nĩngeretie plan ĩno, ngageria ĩno, ngageria wakiri, ngageria kĩna. I'm done with all those options. Sina ingine. Chukua hii vita, nipatie ushindi, na kile kitanirudisha kwako ni kukuletea sifa na utukufu, kwa sababu utanishindania. In Jesus name. Tunapo deal with giants za maisha, hiyo ndio tunaenda kwake kama Sabaoth. Wakati tumeface milima ambayo inakaa giants mbele zetu, wakati ambapo pia tunaenda na kudeal na deep rooted matters, zile ziko na misingi ya ndani ya kijamii, tuna hata deliverance inapiganangwa, vita vya ukombozi zinapiganwa na Jehova Sabaoth, mfalme huyu ambaye ni shujaa wa vita. So wakati tuna deal na mambo ya ndani sana yenye yako na mizizi ya kijamii, na pia wakati ambapo umefika mwisho, umepoteza nguvu zote, uko exhausted, yani ndũrĩ na, yani unogete piũ piũ piũ, ndũraigua ona atia, ndũraigua, ndũrenda kũigua ũndũ, ndũrenda kuga ũndũ, wĩ mũico. Hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũico, kwĩ Ngai wĩtagwo Jehova Sabaoth. Na anakuja katika Isaiah 40 verse 29 ya kwamba wale wameishiwa na nguvu, ninafanya nguvu zao kuwa upya. Na kama hata walikuwa wamefika mahali pa kuzirai na mambo kama yale, they start walking again in strength in Jesus name. Ninataka nimalize, lakini niseme hii pia, tunaenda mbele zake Mwenyezi Mungu kama advocate ama mtetezi. Maana Mungu wetu ni wakili mkuu. In the book of Luke chapter 22, Luke 22, nilikwambia mafundisho yanakuanga na vitabu nyingi kidogo. Luka 22 tukianzia mstari wa 41. Na hapa tunaona ni wa Yesu alimwendea Mungu kama mtetezi. Yesu Kristo akiwa katika maombi, na Biblia inatuambia kwamba akasema, "E Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke."
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, na hari yake ama jasho yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. 45. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. So hii ni wakati ambapo Yesu alikuwa anaenda unajua the devil, Biblia inasema kwamba shetani ni mshtaki. Shetani nĩ atũthitangaga na nĩ atũigagĩrĩra igenyo na nĩ atũthitangaga. Na kwa sababu yeye ni mshtaki wa watakatifu, wakati ambapo tumeshtakiwa na adui na tuna kama vile Yesu sasa amechukua dhambi za ulimwengu mbele yake, sasa amehukumiwa ni kufa, anaenda kufa. Alimwendea Mungu wetu kama wakili wake na akaomba ombi hili ya kwamba Baba, in other words ni kusema Baba nitetee this case, njehereria cira ũyũ, la ti ũrĩa niĩ ngwenda no nĩ kũringana na wendo waku, gĩkombe gĩkĩ Mwathani njehereria cira ũyũ, ikinya rĩrĩ, mathitanga maya, thitango ici njehereria. Na maandĩko makauga atĩ Ngai nĩ atũmire mũraika kana araika na magĩũka magĩkĩra Jesu hinya na akaendelea akashinda vita. So tunamwendea wakati tuko desperate, nĩguo tũmũthiagĩra twĩ ũyũ wakiri witũ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ tũkinyĩte wĩ mũthitange na kuna accusation ambazo shetani amekuwekelea. Na wakati pia, in fact ni vizuri kuelewa hii, wakati unahisi uko guilty, unaposikia ndani ya moyo wako unahukumika, yaani kuna mambo ambayo yanakuhukumu ndani yako, please ndũkananinwo nĩ guilt. Kuna Mungu huyu our advocate, tunaenda mbele zake na anatuondolea ile kuhukumika kutoka ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Jambo la mwisho, tunaweza kumwendea Mungu wetu as a holy God. Holy God. Lakini sasa hii ndio nilikwambia, this is the most sensitive part. Ĩno nĩyo handũ harĩa ũgwati mũno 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 hagũthiĩ mbere ya Ngai. When we are going to this God as a holy God, it doesn't mean tikuga atĩrĩrĩ, tikuga tũgĩthiĩ kũrĩ we ta baba ti mũtheru, tikuga tũgĩthiĩ tawe kũrĩ wakiri ti mũtheru, tikuga tũgĩthiĩ kũrĩ we atũrũĩrĩre mbara ti mũtheru, no nĩ harĩ harĩa tũthiaga ofisi yake katika utakatifu. Na hiyo ningependa tuweze kuangalia katika Leviticus, mambo ya Lawi 16 mstari wa pili. This is the most sensitive part. Inasema namna gani? Leviticus, mambo ya Walawi 6 mstari wa 16 mstari wa pili, 16 verse 2. Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Musa, nenda ambia Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa, maana mimi nitaonekana katika ile wingu juu ya kiti cha rehema. Hebu sikiliza, Ngai aratũma Musa, na Musa nĩ mũthĩnjĩri, tuge nĩ mũhunjia tani, nĩ mũtungatĩri. No Musa akerwo atĩrĩrĩ, hebu enda uambie ndugu yako mahali hapa ambapo ni patakatifu, na hapa tuelewe sana, maana hapa kuna hatari. Akasema ya kwamba hebu enda ambia ndugu yako na watoto wake wale wanahudumu kwa madhabahu wasije wakaingia ovyo ovyo, ati o maiciria nĩ ũmũthĩ nĩngũingĩra harĩa hatheru akaingĩra, ũmũthĩ nĩngũingĩra harĩa hatheru akaingĩra, ũmũthĩ nĩngũingĩra harĩa hatheru akaingĩra. Nenda mwambie asijaribu kufanya hivyo, kwa sababu akifanya hivyo he will die. Na hiyo ni mfano mzuri wa patakatifu ama Mungu mwenye utakatifu.
Nĩ ta ũrĩa kwaingĩragwo kĩgongona-inĩ hatheru ha hatheru in the Old Testament. Ilikuwa kuhani aingie mara moja kwa mwaka, na ni wakati ambapo anaenda kufanya atonement. So tunapomwendea Mungu huyu, sikiliza hapa, hatuendi tu okay. Twĩ hamwe nĩ ndĩretĩkia ũguo, Mwathani agocwo. So ũgĩthiĩ kwĩ baba ndwetagĩrĩra agwĩte, ũgĩthiĩ kwĩ wakiri ndũbatara ona nĩwe ũmwethaga, ti wakiri ũgwethaga. Chairman arutaga na mawakiri, si ndio tunatafuta wakili watutetee, sio si? So unapoenda kwa shujaa huyu wa vita kupiganie, unaenda wewe ndio unaenda, si yeye anakuita. But wakati tunaenda kwa huyu Mungu, the holy God, ni lazima uwe invited. No mũhaka, no ndũngĩthiĩ ũtarĩ na invitation kana na direction ya Ngai. Na ndio wakati mwingine unasikia mpaka ndũrĩ na ũndũ ũrahoera, lakini unasikia kwamba hata unahitajika ufunge kula na kunywa na ujitakase, ujisafishe kabisa ili ukuje mbele zake Mungu. Tusitatizwe na watoto wanapoondoka. Na ni vizuri walimu vile mlifikiria makamba kuigua kiugo kia Ngai rĩu ona magĩthiĩ kũnyua cũrũ harĩa kĩrĩa manyita. So ndiĩ kana nĩ andũ nĩ moĩ ũrĩa nĩ ndanatarĩria ũrĩa hatheru hatheru, na ndarĩkia ĩyo nĩyo point yakwa ya mũico. Patakatifu patakatifu hathondeketwo tuge taguo hathondeketwo, no haha nĩ harĩ mbathia yakoragwo ĩho. Just ũgĩe na mbica ĩyo. Rĩu gwathiaga atĩrĩrĩ, na gũkũ ndũngĩaingĩrire, gũtirĩ mũndũ ũingĩraga na gũkũ kwa sababu kuna hii curtain ilikuwa hapa. So mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nĩwe waingĩraga na gũkũ rita rĩmwe mwaka, na akĩingĩra ohagwo manyororo magũrũ, aingĩra manyororo magatigwo na kũu nja, na nguo ciake nĩ ciarĩ na ngengere harĩa. Nĩwonaga ahunjia a rĩu mekĩra ta AIC ACK mekĩra nguo cia nyamũ mohagĩra harĩa thĩ tarĩ ngengere, nĩ mũhiano wa nguo iria cia tene ũrĩa ciekagĩrwo. So mũthĩnjĩri ũcio aingĩra na gũkũ akĩruta wĩra wake rĩ, no mũraigua ngengere ĩrĩa nĩ ĩrahũra, nĩ iranegena, nĩ iranegena, tondũ angĩaingĩrire na gũkũ mahĩtanie na Ngai nĩ gũkua akuaga, na ngengere icio igakira, mũkaigua nĩ akuire. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩaingĩrire na gũkũ thĩinĩ kũmũruta, manyororo maya aingĩrire matigwo na kũu nja nĩmo manyitagwo akagucĩrĩrio na kũu nja akarutwo. Kwa hivyo hapa patakatifu pa watakatifu hatiingĩraga mũndũ o rĩrĩa eciria. Nĩ Ngai wetanaga nĩ ihinda rĩa kũruta igongona nĩ tondũ wa Israeli. Na kama angeingia hivyo kimakosa na kwa nakuwa andũ kigongona-inĩ ũguo. So lakini kwa sababu akisha kufa hakuna mtu wa kumtoa, walikuwa wanavuta zile. Na baadhi yao nĩyo yatũkire hĩndĩ ĩrĩa Jesu akuire. Gĩtama kĩrĩa kĩu gĩakoragwo haha nĩkĩo gĩatũkire, na nĩgetha rĩu ũmũthĩ ũyũ no ũingĩre na ume mahinda ta macio. Bwana asifiwe. So mahali hapa tunapoenda kwa Mungu na utakatifu wake, tuthiaga harĩ Ngai kwĩ harĩa mbere tugire kwĩnyihia, no haha nĩ maita maingĩ ma kwĩnyihia, na sio kila mara nĩ Ngai ũkũheaga conviction. Unasikia Mungu anakuita njoo mlimani, unasikia Mungu anakuita njoo kwa kufunga, unasikia Mungu anakuita njoo tusemezane. Ũngĩkaigua invitation ya Ngai ũmenye aragwĩta e Ngai mũtheru ũtendaga kameni kaũndũ ona ũrĩkũ. Na tukienda mbele zake kwa uchafu na ile kuchanganyika, itakuwa ni hatari kubwa, maana hapo ndipo tunaweza kupata tumekufa. Sisi tumesoma maandiko, Musa aliambiwa yule Harun hau ndagokage o rĩrĩa eciria, noka ndikahe mũndũ wathoma Gĩkũyũ ndiũĩ arauga atĩa, ya kwamba Harun na ndugu zako enda waambie asiingiange hapo ovyo ovyo, maana akiingia hivyo watu akifikiria atakuja kufa. Aha. In fact, kama ile andiko tulisoma, it was in Leviticus, ile Leviticus. No, yeah, Leviticus chapter 10. Please, si tusome hiyo tufunge. Leviticus 10 tusome verse 1 to 5. Mambo ya Walawi 10 ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 5. Hivi ndivyo vile sema.
Na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatoa kila mtu hiyo sasa ni dhabihu. Tuanze verse 2. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Ndipo Musa akawaambia Haruni jambo hili. Hebu sikiliza verse 3 very carefully. Jambo Musa akamwambia Haruni, jambo hili ndilo Bwana alinena wakati alisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Haruni akanyamaza kimya. Ate ya Kiingereza is explaining more better. Then Moses said to Aaron, this is what God spoke of, saying, I will be holy in them that come near me, and before all people I will be glorified. And Aaron held his peace. Makua rĩ, ciana ici cia Harũni ciakua, na nĩ ithe wa ciana icio ũrerwo ũguo nĩ Musa. Makua rĩ, Musa akĩmwĩra, nĩwona ũguo makua? Ũguo nĩguo Ngai augaga hĩndĩ ĩrĩa augire atĩ nĩngeyonania ndĩ Ngai holy, I am a holy God. Nĩngeyonania ndĩ Ngai mũtheru kũgerera kũnina andũ arĩa maroka hakuhĩ na niĩ mateharĩrĩirie. Bwana asifiwe. Tunaweza kosa muda mzuri wa kuomba, lakini tumejua jinsi ambavyo tunapaswa kumapproach Mwenyezi Mungu. Kama kuna vita, utaenda kumuomba kama Jehova Sabaoth. Kama kuna unahitaji kumwabudu kama Jehova Yahweh, mfalme wa amani, tunaenda mbele zake hivyo. Shujaa wa msalaba, mambo kama yale, tunaenda mbele zake pia kama baba. Kama kuna mambo tumekosa, nenda mbele zake kama baba, mwambie ninahitaji hii. Na wakati unahitaji forgiveness na restoration, unasikia umepotea, kama vile unasema nilipotea dhambini, sasa narudi, naomba unikaribishe maana ninarudi. So wakati umepotelea mahali mbali and you want to come back, unakuja kwake Mungu Baba. Haleluya. Inamisha tu uso wako dakika moja kama umeketi, mwambie Mungu atusaidie kuelewa maeneo ambayo tutamtafuta katika hayo. In Jesus name, help us our Father. Oh Lord Jesus Christ, our King, you are everlasting God. Oh, tunakuja mbele zako kukutukuza na kukuabudu. Thank you for letting us understand the approaches through which, Father Lord, we should approach you. We glorify your name even now. Saidia wapendwa hawa, saidia kanisa lako. Labda wamekosa majibu mengi kwa sababu ya kukuapproach vile ambavyo Bwana haufai kuwa approached. We thank you, Jesus. Lakini Bwana, kwa sababu ya mafundisho ya neno lako, tutakuwa na nafasi nzuri Bwana ya kukutafuta kama Baba, kama shujaa wa kutupigania vita, na utakapotuita kama Mungu mtakatifu, reshalabosanda. We will, Father Lord, not just be coming in your presence without knowledge, without understanding. Wengine walikufa kiroho kwa sababu walikujia mbele zako as the holy God, but they were not holy, they were not prepared. I pray for your church in Jesus' name, ya kwamba hakuna yule ataangamia akikutolea dhabihu. They will remain in your presence, O God. Reshatarabosandaba. Tusaidie hata tunapokuja kanisani mwako, tutakuja Bwana na utakatifu na kunyenyekea na kukuogopa wewe, maana wewe Bwana ni mfalme wa wafalme. Asante Jehovah Yahweh, Jehovah Shalom, the Prince of Peace. We glorify your holy and mighty name. Thank you Jesus, thank you Jesus. Na rĩkorwo Ngai wacerera ngoro cia andũ aya aku, na Mwathani matu-inĩ wĩguũrie kũrĩ o na njĩra ciothe ici, ũrĩa Mwathani ũngĩona kwagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩgetha arĩa Mwathani marĩ mbara-inĩ ũmamenyithie nĩ megũtorerio mbara icio. Arĩa Mwathani matu-inĩ magĩte, ũmere Mwathani matu-inĩ ũrĩ Ngai ithe wao, and you will provide for them because you are Abba Father. And you gave us the spirit of sonship, not of timidity in Jesus' name, not of slavery. We glorify your name. Asante Bwana kwa sababu ya upendo wako mkubwa. Pokea sifa na shukurani kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. In Jesus' name. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.